Hata waweke wakose kuweka, hata haribu brand yangu. We. Div, usiweke hiyo kitu. Dong hata loi. Sawa.
Ang'o miloyago?
Sawa. Usiweke. Mimi si kama wewe bwana.
Ang'o miloyago?
Sawa. Usiweke. Na sasa kwani unapeleka nini? Haina. Todonguni ma ukimi todonge nyilula. Todongana sawa.
Kelele yote.
Wewe huyu anaongea kidogo dakika moja.
Hiyo ya ukimwi pelekeni pale kwanza.
Ile ya Kawala. Unaenda?
Ona hiyo ya ukimwi peleka pale kwanza tuongee.
Oya nani? Oya songa. Wewe huyu ngana uo yao.
Hiyo ya ukimwi wasimame nayo kando kwanza. Haya. Asante sana. Kwa majina naitwa Mukabana Edwin. Nataka kuongea kuhusu hii issue ya Kawala.
Ninasema ukimwi iko Luoland, iko Luoland.
Hii jambo ya Kawala imeniuma kidogo na imetuuma kama wanabunge. Babu Owino ni rafiki yangu, ni mheshimiwa yule ninaheshimu, na hata kama ni kumpigia simu naweza mpigia, lakini nataka kumuadvise kwamba intimidatory method
Bwana, usidharau watu wako na ukimwi bwana.
hiyo siku hizi ziliisha. Tafadhali, uhuru, kila mtu ako na uhuru wa kusema ile kitu anataka, wa kusupport yule mtu anataka na kupinga yule mtu anataka. Mheshimiwa President amewekwa mpaka kwa jeneza. Usitumie hiyo method kwamba mtu akikupinga unatuma polisi kumshika. Tafadhali nataka kukuadvise for free. Ikiwa unataka gavana wa Nairobi, kubali kupingwa ili kwamba jina yako iendelee. Na wakati yule anakupinga unampiga ama unatuma polisi kumpiga. Mimi nilikuwa mfuasi wako. Unakumbuka vile tulikaa na wewe, tulikaa aviation kwa sababu ya kura zako. Nikatoka aviation nikiwa nimebeba form ya Mheshimiwa Sifuna nikienda Kasarani. Nilikuwa nafanya kwa sababu ya kupenda chama na kwa sababu ya kupenda viongozi vijana kama sisi. Lakini kuna mwingine ambaye hakutaki, lakini anaweza kupenda kwa sababu ya ile kazi yako mzuri. Wakati unafanya Kawala hivyo, kuna mwingine anakupenda atakuacha kwa sababu ya intimidatory method zako, kuintimidate wengine wenye wanakupinga. So kindly, tafadhali, tafadhali kubali kuachilia Kawala ili kwamba kesho tumuone hapa akiwa uhuru. Akupinge, apinge, akusupport, wachilia Kawala awe na uhuru wake kwa sababu wako na familia. Kwa ile issue ambayo mheshimiwa amesema kwamba Wakikuyu wamejiendeleza na hakuna vile Wajaluo watafikia. Mimi naongea kama Mkenya, sio kama Mjaluo. Mimi ni Mluya. Na hiyo system, kama kweli Wesonga Songa ako na mtoto na mpeleke kwa darasa kwa shule ambayo watoto ni werevu zaidi, alafu aambie mtoto wake kwamba kwa hiyo shule watoto wanakuwa werevu sana, so wewe nayo hutafaulu. Anafanya mtoto anakuwa inferior, anaonekana kama yuko inferior. Wajaluo wasifeel kwamba they are inferior, kwamba Mkikuyu alishafaulu kitambo hata wafikia. Atoe hiyo uoga kwa Wajaluo, na akitaka kukua muoga akuwe muoga peke yake, asifanye Wajaluo wakuwe na uoga ama Wakenya wengine wakuwe na uoga. Hakuna mtu amefungiwa kwa nyumba fulani ama kiwango fulani kwamba hawezi fanya kitu fulani. Unajiamini kwanza, unajitokeza, kisha unaifanya. Hakuna mwenye alizaliwa akiwa na ghorofa. So leadership ya hii nchi, tukiangalia kwamba Kikuyu hatafikiwa na kabila fulani, hatutaenda mahali.
Wind up.
Kikuyu wamekula yao ya kutosha, kabila zingine pia wafaulu. Asante.
Sawa.
Ujuku nani? Hata waweke wakose kuweka, hata haribu brand yangu. We.
Bwana, go content majo mariek, we go content majo.
Div, usiweke hiyo kitu. Dong hata loi. Sawa.
Ang'o miloyago?
Sawa. Usiweke. Mimi si kama wewe bwana.
Ang'o miloyago?
Sawa. Usiweke. Na sasa kwani unapeleka nini? Haina.
Record.
Todonguni ma ukimi todonge nyilula.
Songa songa.
Todongana sawa.
Kelele yote. Wewe huyu anaongea kidogo dakika moja.
Hiyo ya ukimwi pelekeni pale kwanza.
Ile ya Kawala. Unaenda?
Ona hiyo ya ukimwi peleka pale kwanza tuongee.
Oya nani? Oya songa. Wewe huyu ngana uo yao.
Hiyo ya ukimwi wasimame nayo kando kwanza.
Haya, asante sana. Kwa majina naitwa Mukabana Edwin. Nataka kuongea kuhusu hii issue ya Kawala. Hii jambo ya Kawala imeniuma kidogo na imetuuma kama wanabunge. Babu Owino ni rafiki yangu, ni mheshimiwa yule ninaheshimu, na hata kama ni kumpigia simu naweza mpigia, lakini nataka kumuadvise kwamba intimidatory method
Bwana, usidharau watu wako na ukimwi bwana.
hiyo siku hizi ziliisha. Tafadhali, uhuru, kila mtu ako na uhuru wa kusema ile kitu anataka, wa kusupport yule mtu anataka na kupinga yule mtu anataka. Mheshimiwa President amewekwa mpaka kwa jeneza. Usitumie hiyo method kwamba mtu akikupinga unatuma polisi kumshika. Tafadhali nataka kukuadvise for free. Ikiwa unataka gavana wa Nairobi, kubali kupingwa ili kwamba jina yako iendelee. Na wakati yule anakupinga unampiga ama unatuma polisi kumpiga. Mimi nilikuwa mfuasi wako. Unakumbuka vile tulikaa na wewe, tulikaa aviation kwa sababu ya kura zako. Nikatoka aviation nikiwa nimebeba fomu ya Mheshimiwa Sifuna nikienda Kasarani. Nilikuwa nafanya kwa sababu ya kupenda chama na kwa sababu ya kupenda viongozi vijana kama sisi. Lakini kuna mwingine ambaye hakutaki, lakini anaweza kupenda kwa sababu ya ile kazi yako mzuri. Wakati unafanya Kawala hivyo, kuna mwingine anakupenda atakuacha kwa sababu ya intimidatory method zako, kuintimidate wengine wenye wanakupinga. So kindly, tafadhali, tafadhali kubali kuachilia Kawala ili kwamba kesho tumuone hapa akiwa uhuru, akupinge, apinge, akusupport. Wachilia Kawala awe na uhuru wake, kwa sababu wako na familia. Kwa ile issue ambayo mheshimiwa amesema kwamba Wakikuyu wamejiendeleza na hakuna vile Wajaluo watafikia. Mimi naongea kama Mkenya, sio kama Mjaluo. Mimi ni Mluya. Na hiyo system, kama kweli Westonga Songa ako na mtoto na ampeleke kwa darasa kwa shule ambayo watoto ni werevu zaidi, alafu aambie mtoto wake kwamba kwa hiyo shule watoto wanakuwa werevu sana, so wewe nayo hutafaulu. Anafanya mtoto anakuwa inferior, anaonekana kama yuko inferior. Wajaluo wasifeel kwamba they are inferior, kwamba Mkikuyu alishafaulu kitambo hata wafikia. Atoe hiyo uoga kwa Wajaluo, na akitaka kukua muoga akuwe muoga peke yake, asifanye Wajaluo wakuwe na uoga ama Wakenya wengine wakuwe na uoga. Hakuna mtu amefungiwa kwa nyumba fulani ama kiwango fulani kwamba hawezi fanya kitu fulani. Unajiamini kwanza, unajitokeza, kisha unaifanya. Hakuna mwenye alizaliwa akiwa na ghorofa. So leadership ya hii nchi, tukiangalia kwamba Kikuyu hatafikiwa na kabila fulani, hatutaenda mahali.
Wind up.
Kikuyu wamekula yao ya kutosha, kabila zingine pia wafaulu. Asante.
Sawa.
Nani?